Ukishinda jaribu kuna kuinuliwa. Ukishinda jaribu umefungua mlango wa kwenda kwenye level nyingine katika maisha yako. Nimekuambia viko vitu vitano vinavyokuwezesha kushinda jaribu, kushinda changamoto za maisha. Tumeokolewa, ni kweli, mbinguni tuna ahadi ya uzima wa milele kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini duniani hapa unaweza ukajikuta unaenda mbinguni ukiwa umechoka sana kwa kushindwa kushinda majaribu, changamoto za maisha, ukajikuta umeshindwa kusimama kwenye level ambayo ulitakiwa uwepo. Sasa tuangalie mtu mwingine ambaye alipotii ahadi za Mungu, Mungu alimuinua. Ibrahimu, Mungu akamtokea, tunaambiwa alijaribiwa. Lakini Ibrahimu aliposhindwa jaribu, akalitii neno. Akalitii neno la Mungu, alienda kwenye level nyingine, na tunaona neno likituambia katika ile Mwanzo, labda tusome tu katika ile Mwanzo 22:1. Mwanzo 22:1, tutaenda kusoma kwa kifupi. Mwanzo 22, neno linasemaje pale? Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Sasa Ibrahim anapewa maelekezo, akasema mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, aende zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu anafunga safari mara moja tu, wala asiti wala ana shaka na Mungu wake. Akafunga safari akaenda. Na alipoenda na alipomtii Mungu, tunaenda kusoma kwenye ule mstari wa 17 jinsi gani Mungu alifanya. Mstari wa 17 unasema hivi: katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Ndivyo alivyobarikiwa kwa ukuu namna hiyo katika kutii. Sauli aliposhindwa kutii neno la Mungu alilokuwa ameambiwa na nabii wa Mungu, alishindwa, akapoteza ufalme. Kwa hiyo tuzingatie hivi vitu hivi vitano, mtoto wa Mungu, ili uweze kushinda jaribu au changamoto inapokuja kwenye maisha, ili uwe yule mtu ambaye Mungu amemkusudia. Maombi nimekupeleka hapo kwa Mordekai na Danieli, jinsi maombi yalivyowasaidia. Jambo la pili, imani. Katika imani tunamwona Shadrach, Meshach na Abednego wakisimamia imani na Mungu akawatukuza, mfalme akawainua, watu wakatetemeka juu ya Mungu wao, wakawa upgraded, wakapewa promotion. Katika kushinda jaribu kuna kupewa promotion, kuna kuwa upgraded. Nikakwambia jambo lingine ni kushinda uovu. Yusufu aliposhinda uovu alikuwa promoted, akaweza kutafsiri ndoto, akapata neema ya kutafsiri ndoto, kitu ambacho pale mwanzo hakuweza kukifanya, lakini akawa mfalme. Jambo lingine nimekuambia katika hili la kushinda uovu, Adamu alipokosea aliondolewa kwenye bustani ya Eden. Akafanyeje? Akapoteza kile kitu ambacho Mungu alikuwa amemkusudia. Lakini jambo lingine ambalo nimekuambia ni utii. Utii nishasema kwa habari ya Sauli, lakini na Ibrahim, ambapo hapo hapo katika huo utii kuna kuliishi neno. Bwana wetu Yesu Kristo alijaribiwa, lakini akashinda kwa neno. Na baada ya pale tunaambiwa Roho wa Mungu alikuwa juu yake, akaeneza kile ambacho alikuwa amekusudiwa kwa nguvu. Watu wa Mungu, tuangalie, tusije tukasema tumeokolewa tuko ndani ya Kristo, lakini tukajikuta maisha yetu yamekuwa magumu sana kwa ajili ya kushindwa katika majaribu. Ayubu alipoweza kusimamia imani, akasimama na Mungu, akakataa uovu, alizidishwa Mbali na kile alichokuwa nacho alizidishwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, zingatie hivyo vitu vitatu: maombi, imani, kuushinda uovu, utii. Maombi, kuushinda uovu, imani, utii na neno la Mungu. Mungu akuwezeshe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuadhimisha kwa ajili ya mtoto wako aliyejifunza neno siku ya leo. Naomba neema yako impe kushinda ili aweze kuwa yule mtu ambao umemkusudia, ili mapenzi yako yaweze kudhihirika kwenye maisha yake kama yalivyodhihirika kwa Yusufu alipoweza kushinda uovu, kama yalivyodhihirika kwa Danieli aliposimamia maombi, kama yalivyodhihirika kwa Mordekai alipokutafuta kwa imani, kama yalivyodhihirika kwa Shadrach, Meshach na Abednego walipoisimamia imani. Baba, ninaomba neema yako ikasimame na watoto wako, wakaweze kuliishi neno lako kama Ibrahimu alivyoweza kuliishi neno lako, wakaweze kulisimamia neno lako takatifu, Mungu wetu na Baba yetu, ili kwamba wasishindwe kama Adam alivyoshindwa, wasishindwe kama Sauli alivyoshindwa. Baba, ninaomba neema yako ikawapromoti na kuwapeleka kwenye level nyingine, ushindi ukawe juu yao, ukawape ngazi nyingine tena katika kile ambacho wamekitazamia na kukitarajia katika maisha yao. Ni katika jina lako Bwana wangu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.